Inaaminika kuwa bundi ni ndege anayetafsiriwa vibaya na kwamba akionekana ametua kwenye nyumba ya mtu basi ni kivumbi hapo. Mtu anaweza asilale ndani au akaishi kwa hofu, lakini kumbe sivyo bwana. Huyu ni ndege mwenye faida kubwa, na ukitaka kuamini hilo, fika kwenye safu ya milima ya Usambara Mashariki ndani ya hifadhi ya msitu asilia ya Amani-Nilo, wilaya Muheza mkoani Tanga, ukutane na bundi huyu anayeitwa Usambara Eagle Owl, anayewatoa watalii kutoka nchi mbalimbali duniani kuja kumuona, kama anavyoeleza mtafiti wa ndege milima ya Usambara Mashariki Edigar Apolinary.
Bundi faida yake kwanza katika mazingira, anaweza kutumika kama ndege, anaweza kuondoa wadudu waharibifu kama panya, kwa sababu panya unajua anaharibu sana katika mazao. Kitu kingine, huyu bundi anasaidia swala la utalii. Watu wengi wanakuja kwa swala la utalii kumwangalia, kwa kuwa anapatikana tu hapa Usambara tu.
Ndani ya kipindi cha miaka 6 kuanzia mwaka wa fedha 2017-18 hadi 2022-23, watalii 14,096 wamepokelewa ndani ya hifadhi ya msitu asilia wa Amani, ambao miongoni mwao wamo waliofika kwa ajili ya kufanya utafiti wa bundi na kuingiza fedha kiasi cha shilingi milioni 538, kama anavyoeleza kaimu mhifadhi wa hifadhi hiyo Alphonse Nyololo.
Yaani watalii wanaokuja hasa wanakuja katika sehemu tatu. Kwanza wanakuja kwa ajili ya utalii wa ndege. Utalii wa ndege wanakuja kumwangalia huyo bundi, wanakuja kumwangalia vile na huyo ndege korokoro domo refu. Kwa sababu tuna tour guides wetu ambao ni wazoefu. Huyo ndege anaitwa na anamshika kabisa.
Kwa kweli kama JETI tunashukuru kwamba jitihada kubwa sana zinafanyika, wadau mbalimbali, tukianzia na serikali. Serikali imeweka mkono wake mkubwa sana kuhakikisha inaongoa shoroba, na ndio maana kama nilivyosema kuna kamati ya kitaifa ya kuongoa shoroba imeanzishwa. Kwa hiyo hiyo ni moja tu kuonyesha kwamba ni juhudi za kimkakati zinafanywa na serikali yetu, lakini pia kuna wadau mbalimbali, wafadhili. Kwa mfano tumekuja huku kwa ufadhili wa USAID tuhifadhi mali asili kwa ajili ya kuhakikisha kazi zinazofanywa na wadau za kuongoa shoroba zinafanyika.
Je, wananchi wa vijiji vinavyozunguka msitu huu kikiwamo kijiji cha Magoda wanamzungumziaje bundi?
Ni ndege ambaye anatuletea nanihili, anatuletea kipato ndani ya kijiji na ndani ya serikali, kwa sababu bundi nakuwa ni kivutio cha nini, cha utalii, na ina maana kwamba watalii wanapokuja kutembelea hususan kwenye korido yetu hii, ina maana kwamba kuna nani hii mapato yanaingia serikalini.
Mimi namuelewa bundi sasa hivi kama ni ndege tu ambaye ni ndege kama wa kitalii hivi, kwa sababu ni ndege ambaye ni wa aina tofauti tofauti sana na ndege wengine. Akitua nyumbani kwangu mimi sina ripoti naye kwa sababu ametua juu ya nyumba na mimi niko ndani, sina habari naye, namwacha kama alivyo. Anafanya anachotaka mwenyewe, anafanya nini? Anaondoka zake.
Hifadhi ya msitu wa mazingira asilia ya Amani kuna aina ya ndege zaidi ya 340 na viumbe hai vingine ambavyo huvutia watalii, ambapo baadhi ya mashirika likiwemo shirika la kuhifadhi misitu asili Tanzania TFCG pamoja na Nature Tanzania yanatekeleza miradi ya utunzaji wa mazingira ya msitu huo kwa ufadhili wa shirika la watu wa Marekani la USAID tuhifadhi mali asili.